Huko peninsula ya Korea nako kumeanza kuchangamka, kwani Korea Kaskazini imeonya kwamba itaishambulia Korea ya Kusini. Jeshi la Korea Kaskazini limeviagiza vikosi vya kijeshi vilivyo mstari wa mbele kuwa tayari kufyatua roketi kuelekea Korea Kusini baada ya ndege zisizokuwa na rubani kutoka Korea Kusini kudaiwa kutupa vipeperushi vya propaganda juu ya Pyongyang. Hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini la KCNA liliripoti siku ya Jumapili. Serikali ya Korea Kaskazini ilidai siku ya Ijumaa kwamba ndege za Korea Kusini zilirusha ndege zisizokuwa na rubani zilizobeba vipeperushi vya propaganda kwenye mji mkuu mara tatu tofauti mwezi huu, ikiwa ni pamoja na safari mbili za ndege mapema wiki hii. Wakati Korea Kaskazini imejibu kampeni za awali za propaganda kwa kutuma puto zilizojaa takataka na kinyesi kuelekea Korea Kusini, matukio ya hivi punde yanahitaji jibu la kijeshi, KCNA iliripoti. Jeshi la wananchi wa Korea Kaskazini lilitoa agizo la operesheni ya awali mnamo Oktoba 12 kwa vitengo vilivyojumuishwa vya silaha kwenye mpaka kuwa tayari kabisa kufyatua risasi. Shirika hilo la habari la KCNA liliandika likinukuu Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini. Agizo hilo liliweka vikosi 8 vya silaha vilivyo na silaha kamili kwa nguvu kamili ya wakati wa vita kwenye hali ya kusubiri kufyatua risasi, iliongeza ripoti hiyo. Korea Kaskazini inaaminika kuwa na zaidi ya vipande 10,000 vya mizinga iliyochimbiwa kando ya mpaka wake na Korea Kusini, huku 6,000 kati ya vipande hivyo vikiwa katika vituo vingi vya idadi ya watu wa Korea Kusini, kulingana na ripoti ya mwaka 2020 ya Rand Corporation, ambacho ni chombo cha wataalamu kinachofadhiliwa na jeshi la Marekani. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba ikiwa vita vitazuka kati ya Korea hizo mbili, zaidi ya watu 205,000 wanaweza kuuawa katika upande wa Korea Kusini ndani ya saa moja tu, ripoti hiyo ya Rand Corporation ilikadiria. Katika taarifa iliyochapishwa na shirika la habari la KCNA siku ya Jumapili, Kim Yo Jong, ambaye ni dada yake kiongozi wa Korea Kaskazini, alionya kwamba Pyongyang inauona utawanyaji wa vipeperushi wa Korea Kusini kama uchokozi mkubwa unaochochewa kisiasa na ukiukwaji wa uhuru. Wakati ambapo ndege isiyokuwa na rubani ya Korea Kusini itagunduliwa tena angani juu ya jiji letu kuu, kwa hakika itasababisha maafa ya kutisha, alisema Kim, dada yake na Kim Jong Un. Waziri wa Ulinzi wa Korea Kusini Kim Yong-hyun awali alikanusha kutuma ndege zisizokuwa na rubani katika anga ya Korea Kaskazini. Hata hivyo, wakuu wa pamoja wa majeshi wa nchi hiyo walisema kwamba hawawezi kuthibitisha kama madai ya Korea Kaskazini ni ya kweli au la. Mzozo huo wa ndege zisizokuwa na rubani ulikuja chini ya mwezi mmoja baada ya Korea Kaskazini kutangaza kwamba imefanyia majaribio aina mpya ya kombora lake la ballistic aina ya Hwasong 11 lililokuwa na kichwa cha kawaida cha super large cha tani 4.5. Tangazo hilo lilikuja ndani ya wiki chache baada ya Marekani na Korea Kusini kuhitimisha mazoezi makubwa ya kijeshi katika eneo hilo. Wakati Washington na Seoul zilielezea mazoezi hayo kama ya asili ya kujihami, Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kaskazini iliyaita mazoezi hayo ya kivita na ya uchokozi. Hayo ndiyo yanayojiri katika ukanda huu wa peninsula ya Korea katika mvutano wa pande hizi mbili, yaani Korea Kusini na Korea Kaskazini. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii.